Na kila saa umwaminifu Bwana, kila siku yawe na kila saa wewe umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa wewe ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa umwaminifu Bwana, kila wakati na kila majira yawe umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa. Inua tu sauti yako mwambie Bwana tena mwaminifu. Bwana, kila siku, kila saa, wewe mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, Bwana, kila siku, kila saa, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Jehova, wewe ni mwaminifu, mwaminifu Yahweh, kila saa, kila siku ni mwaminifu. Wewe peke yako ni mwaminifu Bwana, peke yako ni mwaminifu Mfalme. Tunakuinua Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Nataka kuona watu walioinua mikono yao juu kwa kumaanisha mbele za Bwana. Twakuinua peke yako Mfalme, twakuinua Bwana, maana peke yako ni mwaminifu. Twakuinua Bwana, yeah. Wewe ni mwaminifu Jehova.
Asubuhi tawala tena wakati huu Bwana. Tawala nasi Bwana. Tawala, tawala Yesu. Wewe ni Mungu, tawale Bwana. Tawala Yesu, tawala Yesu. Bwana wewe ni mwaminifu tu. Ninakutukuza peke yako Bwana. Ninakuadhimisha peke yako maana wewe peke yako ni mwaminifu. Ninaliadhimisha jina lako Bwana. Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Bwana, kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama si wewe ningekuwa wapi leo? Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Bwana umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Kama si wewe, kama si wewe Bwana, kama si wewe, kama si wewe Bwana, wewe umejawa neema, neema tele, umejawa neema. Hiyo tu sauti yako. Kama sio wewe, ningekuwa wapi? Kama sio wewe, wewe umejawa neema, neema tele, umejawa na rehema tele. Kwa wema wako Bwana, leo nimeokolewa. Kwa fadhili zako nyingi, leo nimeokolewa. Umejawa na neema na rehema tele. Nasema umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, kama sio wewe, ningekuwa wapi yawe? Umejawa neema, umejawa neema. Kama sio wewe, ningekuwa wapi yawe? Kama sio wewe, kama sio wewe, umejawa neema, neema tele. Inua tu moyo wako mwambie Bwana, neema, neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi leo? Nasema kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kweli umejawa na neema na rehema tele. Bwana umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, kama sio wewe, kama sio wewe, wewe umejawa neema, neema tele, umejawa neema, wewe umejawa Umejawa na neema tele, umejawa na neema, umejawa na neema tele. Mwambie tu Bwana, umejawa na neema, umejawa na rehema Bwana, haulinganishwi na miungu mingine. Takuinua Bwana peke yako. Hebu mwambie tu Yesu, sema nami, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema na moyo wangu. Sema Bwana, sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema na moyo wangu, Kuvuka. Ukisema wewe Bwana nitavuka, ukisema wewe leo nitapona. Sema, sema, sema nami Bwana. Sema, sema, Sema Bwana jioni ya leo, yawezekana wanadamu walisema, lakini sikushinda Bwana. Yawezekana viongozi walisema, lakini sikupona Bwana. Sema nami leo, seme na roho yangu, sema yawe nitapona mimi. Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema, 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 inua sauti yako. Na moyo wangu, sema, sema. Ninataka wakupende, ninataka wakupende, useme nami nitapona Bwana, utukufu wako unifunike leo, sema nami Bwana.
Asante tu, asante, asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Sema, sema Bwana na moyo wangu. Sema na moyo wangu Bwana. Sema Jehova. Jioni ya leo Bwana useme nami. Sema nami Mfalme. Sema nami Bwana. Sema nami Mfalme. Sema nami Bwana. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nataka watu ambao wameishinda dhambi na haipo ndani yao wapunge mikono yao juu namna hii. Hallelujah, hallelujah. Amen. Leo ni siku ya nini? Mwambie jirani yako ni siku ya Omega. Ni siku ya mwisho ya semina ya kumiliki. Leo tunamiliki haswa haswa kwa jina la Yesu. Mwambie kaa tayari, usishangae shangae, maana ni saa ya kumiliki. Jana tuliona kwa habari ya ardhi, kwa habari ya ardhi. Haleluya. Tuliona kwa habari ya ardhi au nchi. Leo tutajifunza pia kwa ufupi na kisha tutaomba kwa kile kipengele ambacho Mungu amekikusudia siku ya leo.
Amina.
Kipengele cha leo kinasema saa ya kuumiliki mwaka mwema. Saa ya kumiliki mwaka mwema. Saa ya kumiliki mwaka mwema wenye neno la kinabii. Haleluya. Saa ya kumiliki mwaka mwema wenye neno la kinabii. Nataka nione watu ambao wanataka kumiliki mwaka mwema. Sio kila mwaka ni mwema. Mwaka mwema wenye neno la kinabii. Haleluya. Saa ya kumiliki mwaka mwema wenye neno la kinabii. Twende sambamba ili upate kunielewa kitu gani ninachomaanisha. Tunaposema mwaka mwema, maana ni mwaka ambao haukusababishi matatizo. Matatizo hayapo kwenye huo mwaka. Ni saa ya kumiliki mwaka mwema. Tunakwenda kuingia mwaka sasa. Tunakwenda kuingia mwaka 2022. Mwaka huu kawe ni mwaka mwema. Sisi tunamiliki kwa mwaka mwema. Tunaufanya kuwa ni mwaka uliokubaliwa na Bwana. Ukawe ni mwaka mwema na wenye neno la kinabii. Haleluya. Ninaposema mwaka mwema wenye neno la kinabii, maandiko yanazungumza wazi kwa habari ya mwaka mwema wenye neno la kinabii. Mungu alipotoa unabii kwa Sara na Ibrahimu, akasema mwakani majira kama haya. Maana yake aliwaandalia mwaka mwema utakaowafanya wao wamiliki, lakini mwaka huo uliambatana na neno la kinabii.
Amina.
Mungu akasema mwakani majira kama haya mkeo Sara atazaa mwana wa kiume, jina lake utamwita Isaka. Lakini sio mwaka huu, mwakani.
Amen.
Ule ni mwaka mwema kwa ajili ya Ibrahimu, lakini una neno la kinabii ndani yake.
Amina.
Yawezekana na mwaka mwema, lakini hauna neno la kinabii lililosimama au kutamkwa likasimama katika huo mwaka.
Amen.
Neno la kinabii linaleta kile Mungu anataka ndani ya mwaka mwema.
Amina.
Ni mwaka mwema, lakini je, Isaka atakuja? Yawezekana wakaambiwa mwakani ni mwaka mwema, lakini hakuna neno la kinabii linalotabiri juu yao. Neno hili likasema mwakani majira kama haya mtapata mtoto.
Amina.
Huo ni mwaka mwema wenye neno la kinabii.
Amen.
Mungu alitabiri kwao nao wakapata mtoto.
Amina.
Nami natabiri mwakani kwa jina la Yesu, kuanzia Januari mpaka Disemba, Ukawe ni mtu wa kustawi, ukawe ni mtu wa afya njema, ukawe ni mtu wa kububujika mafanikio ndani yako, ukawe na nguvu tele ndani yako, ukawe na baraka nyingi ndani yako. Maana yatupasa kuachilia neno la kinabii ndani ya mwaka ulio mwema. Mwaka unaokuja ni mwaka mwema, nami nautabiria mwaka huo ya kwamba katika mwaka 2022 ninauamuru kwa jina la Yesu, mema yazaliwe kwako, mazuri yazaliwe kwako. Ninatabiri katika mwaka huo kama Mungu alivyotabiri kwa Ibrahimu na Sara ya kwamba mwakani majira kama haya mtapata mtoto, nami natabiri mwakani kuanzia Januari utaanza kufanikiwa, utaanza kuona ya kwamba mimi sio yule tena, utaanza kuona hatua zinaongezeka, utaanza kuona kupiga hatua. Maana yake ni kwamba huu ni mwaka mwema wenye neno la kinabii. Likikosekana neno la kinabii, shetani atatamka laana kwenye mwaka mwema. Mwaka ni mwema, lakini kuna laana, hakuna mafanikio. Wacha sisi tuwahi kabla yake. Sisi huwa tunatangulia mbele ya shetani, yeye atabaki kuwa nyuma. Ninatabiri leo kwa jina la Yesu, huo mwaka unakuja utakuwa ni mwaka wa kumiliki, utakuwa ni mwaka wa kutawala, utakuwa ni mwaka wa kukamilisha ndoto zako, utakuwa ni mwaka wa kufaulu zaidi, utakuwa ni mwaka wa kuongezeka ndani yako, utakuwa ni mwaka wa kustawi. Watu wanaoingia mwaka mwema lakini hawana neno la kinabii. Mungu akautabiri mwaka mwema kwa Ibrahimu, lakini hakuacha kuweka neno la kinabii. Katika huu mwaka utapokea nini? Anasema mwakani majira kama haya, anatoa unabii, utapokea mwana, lakini ni mwakani. Huo mwaka ulikuwa mwema kwa Ibrahimu na Sara, lakini haukuacha kuambatana na neno la kinabii litakaloikamilisha na kudhihirisha sauti ya Mungu. Nami nasema mwaka ujao ni mwema kwako, lakini natabiri ndani ya mwaka huu ya kwamba hakutakuwa na milipuko ya magonjwa nyumbani mwako. Hapatakuwa na shida ulizonazo leo, hazitakuwepo tena kwa jina la Yesu. Mwaka huo utastawi, mwaka huo utaongezeka, mwaka huo utavuna mavuno ya kutosha, mwaka huo utaendelea mbele. Vilivyoshindikana mwaka huu, mwaka huu utasimamisha kwa jina la Yesu, kwa sababu ni mwaka mwema wenye neno la kinabii. Tutauvuta huo mwaka. Wakati shetani anasubiri Disemba au kamate huo mwaka, sisi tutasema umechelewa. Sisi tunakamata leo. Wakati watu wanashangilia tunapokea mwaka, sisi tulishaumiliki siku nyingi, na ni siku ya leo tunaumiliki leo kwa jina la Yesu. Sizungumzie mwaka huu, nazungumzia mwaka ujao, na ujumbe wetu unalenga mwaka ujao, sio huu. Huu sio wa kwetu, mwaka ujao. Haleluya. Ninaposema neno mwaka, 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 maana yake ni nini? Haleluya. Nataka nifafanue hapo, nitoe maana chache kwa habari ya neno mwaka. Mwaka, nini maana ya neno mwaka? Mwaka maana yake ni nini? Mwaka maana yake ni jumla ya mkusanyiko wa masaa, siku, tarehe, miezi, majira pamoja na nyakati. Tunapata mwaka. Mwaka maana yake ni jumla ya mkusanyiko wa masaa, siku, tarehe, miezi, majira na nyakati. Unapata mwaka. Ukikusanya hivyo vitu unapata mwaka. Haleluya. Mwaka maana yake ni jumla ya mkusanyiko wa masaa, siku, tarehe, miezi, majira na nyakati. Unapata mwaka. Kama hujaelewa nikupe maana nyingine. Mwaka maana yake ni mzunguko wa siku, miezi, majira pamoja na nyakati. Ule mzunguko wa zile siku kwa kadri Zinavyokwenda, leo siku fulani, kesho siku fulani, kule kuzunguka. Tunatumia neno mzunguko kwa sababu hii wiki ilikuwa ina Jumatatu, lakini pia kesho ni Jumatatu. Kwa hiyo ni mzunguko wa siku zinazofanana majina. Haleluya. Kwa hiyo mwaka maana yake ni mzunguko wa siku, miezi, majira pamoja na nyakati. Tunapata mwaka. Nikupe maana nyingine. Mwaka maana yake ni muunganiko wa siku, muunganiko wa siku na miezi ndani ya majira nyakati. Narudia tena. Mwaka maana yake ni muunganiko wa siku na miezi ndani ya majira na nyakati. Tunapata kitu mwaka. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Mwanzo 1:14. Fungua Biblia yako, nitakwenda haraka. Mwanzo 1:14. Tunawezaje kupata mwaka? Mwanzo 1:14. Maandiko anasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na nini na nini. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na nini. Kwa hiyo Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kumbe mkusanyiko wa hivyo vitu vinaleta miaka au mwaka. Tukiunganisha siku, miezi, majira na nyakati, tunapata mwaka. Haleluya. Si kama kuna watu wanajua nini maana ya majira na nyakati. Haleluya. Huko sitakuwepo kwa sababu leo sifundishi majira na nyakati. Tunamiliki mwaka. Haleluya. Tunamiliki nini? Tunaufanya mwaka 2022 kuwa ni mwaka uliokubaliwa. Tunaulazimisha uwe mwema kwa sababu tunayo mamlaka. Alafu tunatoa neno, kila mtu atatamka kwenye maombi, atautabiria mwaka huo vile anavyotaka yeye, na kutabiria mwaka 22 kwa jina la Yesu, ya kwamba ujapofika nitafanikiwa ndani yako, nitastawi ndani yako. Ninatabiri afya kwenye huo mwaka, ninatabiri ushindi, ninatabiri kustawi, ninatabiri kuongezeka. Kwa hiyo kila mtu atatabiri kwa kinywa chake mwenyewe. Kwa hiyo tutaugeuza kuwa mwaka mema, alafu wenye neno la kinabii. Tunaugeuza kuwa mwaka mwema, alafu tunasema huu mwaka mwema utuletee nini? Mafanikio. Maneno yako yatasimama kuwa unabii kwenye huo mwaka. Leo tunatoa unabii kwenye mwaka. Ndani ya mwaka ujao hatutakuwa kama tulivyokuwa katika mwaka huu. Hatutaishi kama ambavyo tumeishi mwaka huu. Hatutayumbayumba kama tulivyoyumba mwaka huu. Hatutakuwa dhaifu kama tulivyo dhaifu mwaka huu. Hatutakuwa goigoi kama tulivyo goigoi mwaka huu. Haleluya. Luka sura ya 4. Safi kabisa. Tunamiliki mwaka alafu mvua kwa mbali. Usije ukasinzia tu kwa sababu mvua ni ugonjwa wa usingizi. Luka sura ile ya 4. Kuna watu wanaanza kulala. Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi 19. Sura ile ya 4. Luka 4 mstari wa 16 hadi wa 19. Maandiko yanasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza Mwaka wa Bwana uliokubalika. Na sisi tunatangaza leo 2022 ni mwaka wa Bwana uliokubalika, ni mwaka wa Bwana wenye mema ndani yake, wenye uheri ndani yake kwa ajili yetu. Aliposimama akafungua mahala palipoandikwa, kwa sababu alijua kabisa saa hii hapa nilipo, Yesu anasema kabisa hapa nilipo, huu mwaka ni mwaka uliokubaliwa, ndio maana nimekuja hapa duniani. Huu mwaka ni mwaka uliokubaliwa kwa kuwakomboa wanadamu waliofungwa wapate uhuru wao. Ni mwaka ambao unasema waliofungwa watafunguliwa katika huo mwaka uliokubaliwa. Walio masikini wapate faraja ya habari njema. Wale waliosetwa, maana yake waliofanyika mateka, waachwe huru. Wenye magonjwa wapone. Lakini wapi? Katika mwaka huu uliokubaliwa. Nasi tunasema kwa jina la Yesu, huu mwaka ukawe mipaka, ukawe mpaka wa magonjwa ulionayo. Unapoingia mwaka ujao unayaacha magonjwa nyuma, wala usivuke nayo kwa jina la Yesu. Unapoingia mwaka ujao, huzuni uiache nyuma, usiingie nayo. Mafarakano yaache nyuma, usiingie nayo. Usingizi wa kichawi uache nyuma, usiingie nayo. Laana ya kipepo iache nyuma, usiingie nayo. Maovu yaache nyuma, usiingie nayo, kwa sababu huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana. Ninatabiri ndani ya mwaka huo hautakuwa kama ulivyo, utaongezeka kwa jina la Yesu. Vitu vyote vilivyokosekana mwaka huu ukavipokee. Haleluya, ukavipokee. Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18. Yawezekana mwingine alikuwa hajui nazungumzia habari ya Ibrahimu katika kitabu gani. Mwanzo 18 mstari wa 10 hadi wa 14. Ninakwenda haraka ili tuweze kuona kwa sababu muda wangu ni mchache. Mwanzo 18 mstari ule wa 10 hadi mstari wa 14. Maandiko yanasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake, maanake alipita katika kipindi cha yeye kuweza kuwa na uwezo wa kuzaa, alishapita, si ndio? Huwa ni mwisho miaka mingapi kisayansi? Acha nizae haraka haraka. Ngapi? 40? Sasa hivi nina 44, sio mbaya bado. Haleluya. Sio mbaya. Kwa hiyo tutulizane. Haleluya. Mstari ule wa 17. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, iwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu ni mzee. Huyu alikuwa mchanga huyu, ukisoma vizuri hapo. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Je, kuna neno gani lililogumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani. Aha, ni mwaka mwema wenye neno la kinabii. Mungu akatabiri wakati huu huu mwakani, wakati kama huu mwakani, huo mwaka na ufanye kuwa mwema, lakini ninausindikizia neno la kinabii, mtazaa. Haleluya. Maandiko yanasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Atapata mwana wa kiume. Unabii tayari. Mungu akaondoka zake. Hawa watu wakaachwa. Walipoachwa, sio kwamba wana mtoto, hawana. Wanausubiri mwaka mwema wenye neno la kinabii kutoka kwa Mungu mwenyewe. Utakapofika, huo ni mwaka mwema kwao. Utakapofika kuna neno ndani yake. Yakini Mungu asingesema, ungefika huo mwaka alafu shetani akaweka neno hamtazaa. Kaeni na mwaka mwema lakini hautazaa. Mungu akasema na bana kote, kama nikiweka sukuru au boriti ikaze, Hakuna shetani kupita. Mwaka mwema, neno la kinabii, alafu Isaka anazaliwa. Haleluya, haleluya. Nenda ile sura ya 21 Mwanzo, twende haraka. Mwanzo 21 ni saa ya kumiliki mwaka wenye neno la kinabii. Mwanzo 21 anzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tunataka sasa tuone kwamba je, neno lile lilitimia? Ule mwaka kweli ulikuwa mwema kwao, na lile neno la kinabii likatimia? Mwanzo 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Ehe, Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa nani? Na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana alizaliwa ambaye Sara alimzalia. Sema amen. Ule mwaka ulipofika, kwa sababu ulikuwa ni mwaka mwema wenye neno la kinabii, akazaliwa. Nami nasema mwaka ujao ni mwema kwako, na ni mwaka ambao una neno la kinabii. Nami natamka neno la kinabii ndani ya mwaka huu. Ikiwa unataka mafanikio, unataka fedha, unataka afya, unataka kuendelea mbele, unataka kusomesha mpaka Marekani, unataka kufanya jambo lolote, unataka uzae mapacha, unataka ufanikiwe zaidi, huo mwaka ukawe ni mwema kwako, na haya maneno yakasimame kwenye huo mwaka, maana ni maneno ya kinabii yatakayodhihirika katikati ya huo mwaka, kuanzia Januari mpaka Disemba ni kufanikiwa tu, kwa sababu huo ni mwaka ambao korona haitasikika tena, magonjwa hayatasikika tena, mabaya hayatasikika tena. Leo tunaaga kwa jina la Yesu, ni mwisho wa kuongelea COVID-19. Kwa jina la Yesu tunakwenda kufanikiwa. Tanzania ikaongezeke, malango yote ya Tanzania yakafanikiwe, malango ya nyumbani kwako, ayayayayayaya, malango ya nyumbani kwako yakafanikiwe. Huo ni mwaka wa kuzaa sana, ni mwaka wa kufanikiwa sana. Ninatabiri juu ya maisha yako ndani ya mwaka huo ya kwamba hautabaki kama ulivyo. Ikiwa kuna mabaya umeteswa nayo mwaka huu, haleluya, yatosha. Huu ni mwaka ambao ni mwaka unatufanya sisi tujiandae vizuri. Mwaka ujao ulishindwa kuweka msingi, kaweke, kwa sababu huu mwaka ulifanyika kuwa mwaka wa gumzo. Mwambie jirani yako gumzo la corona. Mwaka ujao hatutaki, kwa jina la Yesu. Huu mwaka tunauchorea mpaka na mambo yake, hatutavuka nayo kabisa. Tunataka taarifa za habari zibadilike, ikawe mwisho. Unataka kwenda kuhemea Dubai, yawezekana chai yako ilikuwa unaipata South Africa, uende tena, lakini saa hii ukienda unaambiwa aisee, hakuna kwenda bila kuwa na chanjo. Leo tunaweka mwisho kwa jina la Yesu. Tutakwenda kwenye mataifa, hawataizuia injili kamwe. Tutaipeleka India, tutaipeleka Kenya, tutaipeleka Marekani. Injili haizuiliwi na mipaka, injili haipelekwi na chanjo. Bwana, tunakwenda na Roho Mtakatifu, tunakwenda na moto wa Bwana, tunakwenda na moto wa Bwana. Lazima injili ya Bwana ihubiriwe, lazima injili ya Bwana isonge mbele. Haleluya! Hatutashindwa kwenda kwa sababu hatujachanja. Tutakwenda kwa sababu Bwana anasema tunachanja mipaka. Haleluya! Mwisho sasa. Kuna watu hapo hawataki kufanya biashara Tanzania, na kuna watu hawataki kuendea mzigo Mwanza. Watakuwa wanaruka pop South Africa, pop Dubai, pop Kenya, sio Mwasele Paparaji. Haleluya! Nataka watu wavuke ng'ambo kwa jina la Yesu. Bwana amesema ninyi ni watu wa mataifa, mtatembea kote na mwaka tunaumiliki kwa jina la Yesu, tunamiliki kwa damu ya Yesu. Bwana amesema tutavuka ng'ambo.
Bwana ameniambia mwaka ujao ni mwaka wa kutembea kwa uhuru, ni mwaka wa kupeana mikono kwa kusalimiana, ni mwaka wa cheo chako, ni mwaka wa mshahara kuongezeka, ni mwaka wa kuongeza biashara, ni mwaka wa plani nyingi kutimia, ni mwaka wa maono yako kukamilika, ni mwaka wa ndoto zako kudhihirika, ni mwaka wa uzao mwingi, ni mwaka wa kusonga mbele, ni mwaka wa matokeo mazuri, ni mwaka wa kuinuliwa kwako, ni mwaka wa ushindi kwako, ni mwaka wa kustarehe kwako, ni mwaka wa kupiga nne kwako. Haleluya! Mwaka huu ulipata heka heka ukupiga nne, mwaka huu utaweka nne. Yule ambaye anataka atembee sio tena kwa miguu miwili, atembee kwa miguu minne, utaweka nne ndani ya gari yako, utatembea kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu anasema huo ni mwaka uliokubalika kwa Bwana, ni mwaka mzuri. Hey! Kila mtu atafanikiwa. Haleluya! Mwisho kupanda bodaboda umwambie nipeleke Bushushu na kupeleka huko. Mwisho kwa jina la Yesu. Unakwenda kufanikiwa, nenda. Unakwenda shule, nenda. Unakwenda kuvaa combat, kavae. Unakwenda kubeba nyota, kabebe. Unakwenda kuwa mwanasheria, nenda. Unataka ujenge, fanikiwa. Unataka mshahara uongezeke unapofanya kazi, biashara yako istawi, nenda kafanye, maana ni saa ya kumiliki kwako. Huu ni mwaka mzuri Bwana, huu ni mwaka wa kufanikiwa Bwana, huu ni mwaka wa kuongezeka Bwana. Yaliyoshindikana Bwana ameweka neno lake, yatawezekana. Tunaliweka hilo neno, yote yawezekana ndani ya 2022, yote yanawezekana. Haleluya, yote yanawezekana. Ukisoma maandiko vizuri, hasa hasa kwa wafalme, utaona maandiko yanasema katika mwaka wa kumiliki kwake Yehoshafati, wa kumiliki kwake Ahabu, wa kumiliki kwake fulani, kulitokea mauti au tauni, kulitokea magonjwa haya, kulitokea kupigwa au kushindwa vita. Kumbe kuna miaka inafanya ushindwe vita, kuna miaka magonjwa yanalipuka, kuna miaka umasikini ndio mkubwa, kuna miaka unalala na njaa. Maandiko yanasema kuna miaka 7 ya njaa na kuna miaka 7 ya shida huko Misri. Lakini wakati huo hii miaka kumbe ni miaka, sio njaa, miaka ya njaa. Haiwezi kusema njaa ya mwaka, miaka ya njaa. Anasema miaka 7 ya njaa. Kumbe unaweza ukawa mwaka mmoja lakini ni wa njaa, unaweza kuwa mwaka mmoja lakini ni wa shida. Sisi tunaufanya mwaka kuwa wa shida na sio wa njaa. Hatutaki njaa ndani ya mwaka kwa jina la Yesu. Lazima umiliki mwaka alafu ufanye mwaka vile unavyotaka wewe. Tumeona kwa hao wachaga hao wawili, Ibrahimu na Sara. Maandiko yanaongea wazi kabisa. Iwapo mkongo mimi tazama mume wangu ni mzee. Aisee, haiwezekani kabisa. Ibrahimu akamwambia mke wangu wewe, haya ni mambo ya Mungu, mwachie yeye. Haleluya. Acha kuwa na imani hapa wewe, mwachie Mungu afanye kazi yake.
Amen.
Eti amina baby huko wazee. Haleluya. Haleluya. Kufikia muda fulani mara haisidi ukweli nimepokea. Naona kabisa naona kabisa kuna kijusi kinapishana humu tu, si ni utumbe huu, tumbo mpana na mdogo huko havielewani. Yeye na Isa amekula magimbi, kumbe Isaka anazunguka. Nami nakwambia kwa jina la Yesu, nenda kapokee, maana ni mwaka uliokubaliwa, ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa kumiliki. Haleluya.
Amen.
Hisi ile chai ya asubuhi ile, labda amekula sana mtori, amezungumza, ameshiba. Lakini sasa kumbe ni Isaka anapiga misi, anasema aise, mimi ndio mrithi wala sio mtoto wa ajili. Mimi ndio mrithi wala, anazunguka naye ya tumbo. Nami nakwambia chochote unachotaka kimeshindikana huu mwaka, mwaka ujao, nenda kamiliki, nenda kapokee, nenda kakamate, nenda kapokee kwa jina la Yesu. Maana ni saa ya kumiliki mwaka mwema na neno la kinabii ndani yako. Nina prophesy ndani yako, ninatoa prophecy ndani ya huo mwaka ya kwamba ujapofika mwaka, ninaweka hili neno. Wewe unataka mtoto, unataka kusomesha, unataka biashara kubwa, unataka mafanikio, unataka usonge mbele, huo mwaka ninautabiria kwa jina la Yesu, yatawezekana. Itakuwa hivyo. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa, itakuwa hivyo. Fungua Biblia yako. Nataka nikuonyeshe kitu. Nataka nikuonyeshe kitu cha msingi sana. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 18. Kumbe kuna mwaka wa kumiliki. Wafalme wa Pili ile sura ya 18. Sura ya 18 mstari wa 13. Mstari wa 13 hadi wa 15. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanaongea wazi. Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake nani? Mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitoa. Akafanyaje? Akafanyaje? Lakini ni mwaka wa ngapi? Wa 14 wa kumiliki kwake nani? Hezekia. Alafu nani akaja kupigana naye? Senakeribu. Haleluya. Hey, angalia vizuri hapo, unasema sana kana mababu. Haya, mstari wa 14. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako. Kakaanza kuomba msamaha maskini. Kamepigwa, chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Wewe mimi sitoi. Mwaka wa kumiliki kwangu hatutanyang'anywa na mtawala yeyote, hatutanyang'anywa na mtu awaye wote kwa jina la Yesu. Mstari wa 15, Hezekia akampa fedha yote ilionekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina za nyumba ya mfalme. Yaani hivi, hata kama umeweka katika nyumba ya Bwana, kama mwaka huo haujaumiliki sawasawa, ulikuwa ni mwaka wa kumiliki kwake, lakini haukuwa mwema kwake, alipigwa. Kumbe mwaka unaweza ukaumiliki ni mwaka wa yeye kutawala, lakini anapitia matatizo. Ndio maana leo tunasema tunataka kuumiliki mwaka mwema wenye neno la kinabii. Haleluya. Wenye neno la nini? La kinabii. Unaweza ukauingia mwaka, lakini bado kuna watu wamekutawala, kuna watu wanakushinda vitani, kuna watu wanakushinda. Huyu alishindwa katika huo mwaka wa kumiliki kwake. Ndani ya mwaka kunaweza kutokea mambo makubwa mabaya kwa ajili yako, kwa sababu hukumiliki mwaka. Naongea na mtu, hukumiliki nini? Mwaka. Mabaya yanatokea kwa sababu hukumiliki mwaka huo. Haleluya, haleluya. Kumiliki mwaka huo. Tuangalie andiko jingine tena, Nyakati wa Pili sura ile ya 16. Tuangalie andiko la mwisho tukaombe. Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 11 hadi ule mstari Wa 13. Nyakati wa Pili 16 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Maandiko yanasema, na tazama mambo yake nani? Mambo yake nani? Asa, ya kwanza na ya mwisho. Angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta nani? Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Ehe. Asa akalala na babaze, manake akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki. Kumbe kuna mwaka wa kufa kwa mtu, maana yake mwaka wa mauti, mwaka wa mauti. Huwezi jua huo mwaka ujao ni mwaka wa nini kwako. Kwa hivyo lazima uandae mapema. Sisi tutasema hata kama wamesema ni mwaka wa mauti, wamesema wao, sisi leo tunasema ni mwaka mwema wenye neno la kinabii, ni mwaka wa kufanikiwa kwetu, ni mwaka wa afya njema. Sasa kumbe kuna mwaka wa mauti. Katika mwaka wa kumiliki kwake, kwa maana ya mwaka wa ufalme wake, wa yeye kuwa mfalme, akaumwa ugonjwa fulani. Mwaka jana alikuwa mzima, mwaka huu ameanza tu anakohoa, anapiga chafya, ndio kalazwa. Kwa nini iwe mwaka huu sio mwaka jana? Haleluya. Mwaka juzi alikuwa mzuri tu, lakini sasa hivi tumbo tunalionea kule linaendelea lenyewe tu kwenda mbele. Akifika mlangoni lenyewe linafungua mlango, mikono haifiki. Kwa nini siwe mwaka ule, iwe huu? Tumbo likisikia tu biti yoyote linacheza namna hii, linacheza namna hii, linataka maji ya neno. Kwa nini isiwe mwaka ule? Haleluya. Baada ya maji ya neema, lakini linacheza tu. Kwa nini isiwe ule mwaka? Unashangaa huu mwaka fulani ameanguka, amepasuka kichwa. Kwa nini huu mwaka hakuumiliki na kuutamkia neno la kinabii ya kwamba ewe mwaka, sitaki mauti ndani yako, ninakugeuza uwe mwema kwangu na kugeuza uwe wa afya kwangu. Mabaya yaliyonenwa juu ya mwaka huo, kwa jina la Yesu ninakuamuru mwaka usiyapokee mabaya haya kwa ajili ya familia yangu. Wamesema nitafilisika na kuwa masikini, ninakuamuru mwaka kuanzia leo uwe mwema kwangu, ili wao waaibike. Watakaponena kufilisika, wafilisike wao, maana mwaka nimeumiliki na neno la kinabii liko ndani yake linasema yote yanawezekana. Yaliyo magumu kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanyaje? Yanawezekana. Huyu ni mfalme akafa. Watu wanakufa katika mwaka, iwe ni mwishoni, mwanzoni, katikati. Kwa nini afe mwaka huu? Kwa nini? Ni kwa sababu huu mwaka hukuwa mzuri, hakuumiliki. Haleluya, haleluya. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari ule wa tatu. Yeremia 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Maandiko yanasema, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathoth katika nchi ya Benjamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Ule ni mwaka ambao huyu mwingine alikuwa mfalme, lakini katika huo mwaka neno la Bwana linamjia Yeremia. Nami nasema mwakani neno la Bwana likuijie, maono ya kuijie, sauti ya Mungu ikuijie, useme zaidi na Mungu katika mwaka huu. Haleluya. Tena lilikuja siku za Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Kumbe Kuna kuchukuliwa mateka mwezi wa tano katika mwaka, ndani ya mwaka. Sasa je, mwaka ujao labda mwezi wa tano, wa nne, wa sita pale, nini kitatokea kwako? Tunaimiliki miezi, siku, masaa ya huo mwaka yawe mazuri kwa jina la Yesu. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Simama tukaombe. Asante kwa neno hili, kwa neno hili la kuumiliki mwaka mwema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaugeuza kuwa mwema juu ya maisha yangu, na ugeuza kuwa mwema kwenye familia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mwaka 2022, 22 na kumiliki leo kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa mwaka wa Bwana uliokubalika, uliokubalika. Nami nakugeuza leo, nakugeuza leo uwe mwaka unaokubalika juu ya maisha yangu, uwe mwaka mwema, uwe mwaka mwema juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninakutawala, ninakumiliki kwa jina la Yesu. Mapando yote yaliyowekwa ndani yako ewe mwaka, yaliyowekwa na mizimu, yaliyowekwa na mashetani kwa ajili yangu, ninayang'oa, ninayang'oa. Maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa mapando yote, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ewe mwaka 2022, na kutakasa, na kutakasa kwa ajili yangu, na kutakasa kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakumiliki uwe chini yangu kwa jina la Yesu. Ewe mwaka, ewe mwaka 2022, na kutabiria leo ya kwamba utazaa mema, utaleta mema, utasababisha mema kwa ajili yangu na familia yangu, na familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza kuumiliki mwaka ujao, ninatangaza kuumiliki mwaka ujao ukawe mwema kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Ninaumiliki, ninaumiliki mwaka ujao, naweka chini yangu kwa jina la Yesu. Ewe mwaka, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Kuanzia leo ninakutabiria ukazae mema kwa ajili yangu. Mabaya yote yatakayoletwa uyakatae, uyakatae, uyakatae. Ninakumiliki kwa jina la Yesu, ninakumiliki kwa jina la Yesu. Majeshi yote yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuuteka, ya kuushikilia huo mwaka, ninayaangusha, ninayaangusha kwa jina la Yesu, ninayaangusha kwa jina la Yesu. Ee mwaka, sikia neno la Bwana. Kuanzia leo ukawe afya kwa ajili yangu, ukawe uwezo kwa ajili yangu, ukawe nuru kwa ajili yangu, ukawe afya, ukawe mafanikio, ukawe ustawi, ukawe afya njema kwa ajili yangu na nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakumiliki leo, ninakumiliki leo kwa jina la Yesu. Hebu umiliki huo mwaka, ndio umiliki, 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 ndio rabasekerebo saka. Ewe mwaka 2022, ninakumiliki kwa jina la Yesu, ninakumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaumiliki kwa jina la Yesu, ninaumiliki kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa ndani ya huo mwaka, kwa maana siku ya leo ninautakasa huo mwaka uwe mwema kwangu kwa jina la Yesu, uwe mwema kwangu kwa jina la Yesu. Ewe mwaka ujao ninakutakasa uwe mwema kwangu Kwa jina la Yesu ninakutakasa uwe mwema kwangu kwa jina la Yesu. Mwaka ujao pokea utakaso wa damu ya Yesu, pokea utakaso wa damu ya Yesu. Ninakutakasa ndio kwa damu ya Yesu, nakutakasa ndio kwa damu ya Kataa mabaya yote yaliyopangwa kwako kwa jina la Yesu. Kila pango ambalo limeachiliwa na mashetani, limeachiliwa na maadui ndani yako, ninayafuta ndio kwa jina la Yesu. Mwaka 2022 takasika, ninakumiliki sasa kwa jina la Yesu, ninakuweka chini yangu kwa jina la Yesu. Hautakuwa mwaka wa mashetani, utakuwa mwaka mwema kwa ajili yangu, utakuwa mwaka mwema kwa ajili yangu. Kuanzia Januari ninamiliki kwa jina la Yesu, kuanzia Januari ninamiliki mpaka Disemba ninamiliki. Mwaka ujao na tarehe zako na masaa yako na siku zako, ninamiliki na majira yako na nyakati zako na zimiliki leo, zikawe njema, zikawe nuru, zikawe mwangaza, zikawe ustawi kwa jina la Yesu. Miliki ndio, miliki ndio. Yaliyoshindikana huu mwaka yatawezekana mwaka ujao, yaliyoshindikana huu mwaka yatawezekana mwaka ujao, yatawezekana mwaka ujao kwa jina la Yesu, yatawezekana ndio mwaka ujao kwa jina la Yesu. Yawezekana huu mwaka umekuwa madeni kwako, huu mwaka umekuwa dhiki kwako, huu mwaka umekuwa mafarakano kwako, huu mwaka umekuwa hasira kwako. Rabaseke, mwaka ujao ukawe mwema, mwaka ujao ukawe mwema, ukawe mwema, ukawe mwema kwa jina la Yesu. Mwaka ujao ninakutakasa, mwaka ujao nakutakasa kwa jina la Yesu. Achilia neno ndio, achilia neno ndio ndani ya huo mwaka kwa damu ya Yesu. Takasika, takasika ndio na kugeuza uwe mwema kwangu, ninakumiliki leo kwa jina la Yesu. Mashetani yamenena mabaya ndani ya huo mwaka ya kwamba nisiweze kuvuka, nisiweze kuingia kwa jina la Yesu. Leo ninakataa mabaya yao kwa jina la Yesu. Mabaya yote yaliyowekwa mwishoni mwa huu mwaka wa 21 ninayakataa ndio. Yawezekana wameweka mauti Disemba ijayo, hebu kataa. Mwezi ujao, hebu kataa. Yawezekana huu mwaka wamesema iwe mauti, usiweze kuingia mwaka ule mwingine. Rabaseke, vunja hiyo mauti, vunja madhabahu zao, vunja maagano yao. Wametoa kafara ya kwamba utakapofika Disemba ya huu mwaka uwe na magonjwa, uwe na shida, uwe na balaa, mikosi kuandame, mafarakano yatokee. Kataa, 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 ufukuze kazini. Kataa, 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 kataa ndio, kataa ndio. Yawezekana wamesema ifikapo Disemba biashara yako inyauke. Kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Rabasekerebokaya rababanderebosaka. Kataa, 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 kataa kufa ndio. Kwa jina la Yesu lazima nimuone mwaka ujao nikiwa na afya njema, lazima nimuone mwaka ujao nikiwa na afya njema. Ninakataa mauti mwaka huu kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa ndio huu mwaka na ukataa ndio kwa jina la Yesu. Ninautenga na maisha yangu, nautenga na maisha yangu, mabaya yote nayakataa kwa jina la Yesu. Wameweka mabaya mwezi ujao, ninakataa ndio, ninakataa ndio kwa jina la Yesu, ninakataa ndio. Omba kwa bidii, ninakataa ndio. Rabaseko, kataa, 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 kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Rabaseko rebosaka, kataa, kataa mabaya ndani ya mwisho wa mwaka huu, kataa ndio, kataa ndio. Wamesema uanze kuanguka kifafa, kataa, kataa, kataa ndio. Wamesema uwe na magonjwa sugu, kataa ndio. Wamesema uwe na shida, wamesema kuwe na mauti ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako. Huu mwisho wa mwaka ninakataa ndio kwa jina la Yesu. Familia yangu haitapatwa na magonjwa, haitapatwa na mauti kwa jina la Yesu. Inua tu sauti yako kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa ndio. Rabaseke mtokaya, ninakataa ndio. Wewe mwaka 2021 ninakuambia siku ya leo, ninatamka neno hili, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Sikia neno la Bwana ya kwamba huo mauti ambayo imewekwa kwa ajili yangu, huo ugumu wa maisha, huo utasa, rabaseke, ondoka ndio kwa jina la Yesu. Lazima nivuke ng'ambo ya mwaka ujao, lazima nivuke ng'ambo ya mwaka ujao. Rabaseke rebo saka, umeweka vifungo ndani ya huu mwaka ili usione mwaka ujao kwa neema ya Bwana. Kataa, kataa, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Wameweka magonjwa ndani ya mwaka huu, kataa ndio, kataa ndio. Yawezekana mwezi ujao na mwezi wa Disemba Usiweze kabisa kuamka, usiweze kuamka kitandani. Hebu kataa ndio, hebu kataa ndio, hebu kataa ndio kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa. Wamenena magonjwa, wamenena mikosi ndani ya mwezi wa Disemba, rabaseke, mwezi wa Disemba, mwezi ujao, rabaseke, kataa, kataa ndio, mwezi wa 11 na mwezi wa 12, wala sitauguliwa nyumbani kwangu, sitapata shida nyumbani kwangu, sitapata shida kazini kwangu, sitapata shida mwilini mwangu, sitapata shida kwenye ukoo wangu, kwa jina la Yesu. Nyumbani kwangu watavuka salama, familia yangu watavuka salama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa ndio kuishi namna ya masikini, rabaseke, sema nakwenda kumiliki sasa yale yaliyoshindikana, ninakwenda kumiliki kazi yangu, ndoa yangu, biashara yangu, masomo yangu, kwa jina la Yesu, cheo changu, mtaji wangu, fedha yangu, mshahara wangu, nakwenda kumiliki kwa jina la Yesu. Omba kumiliki ndio, rabaseke rebo saka, ninamiliki ndio, ninatangaza ndio kumiliki tena, natangaza ndio kwa jina la Yesu. Mwaka ujao ninakumiliki ndio kwa jina la Yesu, nakumiliki ndio kwa jina la Yesu. Rabaseke rebo saka, nakumiliki ndio kwa damu ya Yesu, nakumiliki ndio kwa damu ya Yesu. Miliki ndio, miliki ndio, miliki ndio kwa jina la Yesu, miliki ndio, miliki ndio kwa jina la Yesu. Sioni watu wakiomba kwa bidii. Rabaseke rebo saka, ninamiliki ndio, ninamiliki ndio, ninamiliki ndio, ninamiliki ndio kwa jina la Yesu. Mwaka ujao ninakumiliki ndio kwa jina la Yesu. Ninamiliki mwaka ujao kwa jina la Yesu. Kuanzia tarehe ya leo ninaandika ya kwamba mwaka ujao ni mwema kwangu. Kuanzia tarehe hii ya leo ninaandika ya kwamba mwezi ujao na mwezi wa Disemba utakuwa mwema kwangu. Kuanzia tarehe ya leo ninaandika ya kwamba mwezi wa 11 na mwezi wa 12, hii miezi miwili iliyobaki, ninaandika ya kwamba ni mema kwangu. Ninaandika kwamba ni mema kwangu kwa jina la Yesu. Itakuwa vizuri kwangu, itakuwa vizuri kwangu, haitakuwa ya magonjwa, itakuwa vizuri kwangu kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa ndani ya mwezi ujao, nakataa magonjwa ndani ya Desemba, nakataa mauti ndani ya mwezi ujao, nakataa ajali ndani ya mwezi ujao, nakataa ajali na mauti ndani ya mwezi wa Desemba ndani ya familia yangu. Yawezekana, inawezekana shetani ameweka mauti kwenye mwezi ujao, ameweka mauti Desemba juu ya familia yako. Kataa leo, kataa leo, sema ninavuka salama huu mwaka, ninauvuka salama huu mwaka, ninauvuka salama na ninakwenda ng'ambo ya kumiliki mwaka ujao, ninakwenda ng'ambo ya kumiliki mwaka ujao. Rabase rebo saka, ninakwenda ng'ambo leo, ninakwenda ng'ambo leo, rebo saka, rebo saka, nataka kuona watu waombaji rebo saka, ninamiliki leo, namiliki leo kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa hivi nilivyo, nakataa, nakataa leo, nakataa leo. Hebu anza kumiliki yale unayoyataka, anza kumiliki sasa. Sema ya kwamba kuanzia tarehe ya leo na mwezi ujao na mwezi wa Desemba ninakwenda kufanikiwa sasa kwa jina la Yesu, nakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Takasa mwaka ujao kwa damu ya Yesu. Mwaka 2022 na kutakasa kwa ajili yangu, mabaya yote yaondoke, mapando yote yaondoke kwa jina la Yesu, mapando yote yaondoke kwa jina la Yesu. Watu wanamiliki leo, miliki leo, miliki leo kwa jina la Yesu. Anza kumiliki leo kwa jina la Yesu. Rabakaya rabaseke lebosaka tarabasaka. Na miliki leo, na miliki leo, miliki leo kwa jina la Yesu. Namiliki mwaka ujao na masaa yake yatakuwa mema kwangu, na siku zake na tarehe zake na miezi yake na majira yake na nyakati zake na misimu yake itakuwa ni mema kwangu kwa jina la Yesu. Msimu wote utakuwa mzuri kwangu, nyakati zozote, iwe ni majira yote, rabaseke, nyakati za usiku, nyakati za mchana, nyakati za asubuhi, nyakati zozote zitakuwa njema kwangu. Hakutakuwa na taarifa mbaya, hakutakuwa na taarifa mbaya kutoka ndani ya familia yangu. Rabaseke, mwaka mwema, mwaka mwema, mwaka mwema. Anza kutabiri ndani ya huo mwaka, sema ewe mwaka na kutabiria mema, kutabiria, anza kutabiria, tabiri kwa kinywa chako, ewe mwaka ujao na kutabiria mema, ewe mwaka ujao na kutabiria mema, ewe mwaka ujao na kutabiria ustawi kwa ajili yangu, fedha nyingi kwa ajili yangu, uzao mwingi kwa ajili yangu, kupandishwa cheo kwa ajili yangu, kuongeza mshahara kwa ajili yangu, kumiliki kwa ajili yangu, kutawala kwa ajili yangu. Ewe mwaka, sikia maneno haya kutoka kwa Bwana na kutabiria, ewe mwaka rabaseke, utakuwa mwema Kwa ajili yangu utakuwa na afya kwa ajili yangu, utakuwa na mema kwa ajili yangu, utakuwa na kicheko kwa ajili yangu, utakuwa na furaha kwa ajili yangu, utakuwa na amani kwa ajili yangu. Na shetani yananena huzuni, yananena mabaya, lakini hayatafanikiwa kwa jina la Yesu, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Ewe mwaka, pokea kwa jina la Yesu, pokea maneno yangu ya kwamba wewe utakuwa mwema kwa ajili yangu, utakuwa na afya kwa ajili yangu, utakuwa na mema kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utakuwa na mema kwa ajili yangu, utakuwa na afya kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu, utakuwa na afya leo, utakuwa na mema leo kwa ajili yangu. Hebu endelea kutabiri leo, weka maneno ya unabii, weka maneno ya unabii, sema mwaka ujao na kutabiria fedha nyingi, na kutabiria kujenga kwangu, na kutabiria ndio ustawi wangu kwa jina la Yesu. Mwaka ujao kuanzia Januari mpaka Disemba utakuwa na mema kwa ajili yangu, utakuwa na mema kwa ajili yangu. Tabiri, tabiri ndio, tabiri ndio kwa jina la Yesu, tabiri ndio kwa jina la Yesu, tabiri ndio kwa jina la Yesu. Rabaseke rebo saba, tabiri, tabiri ndio, tabiri ndio, tabiri ndio, tabiri ndio kwa jina la Yesu. Omba kwa sauti, omba kwa sauti. Rabaseke, tabiri ndio, tabiri ndio. Mwaka ujao pokea mema kwa ajili yangu, na kutabiria fedha kwa ajili yangu, na kutabiria mema kwa ajili yangu, na kutabiria kujenga kwangu, na kutabiria furaha yangu kwa jina la Yesu, na kutabiria uzao wangu utakuwa mwema, na kutakasa wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Ewe mwaka, pokea ndio masaa yako yawe mema kwa ajili yangu, tarehe zako, siku zako, miezi yako, majira yako, nyakati zako, misimu yote iwe mema kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Iwe ni mchana, iwe asubuhi, jioni, iwe usiku wa manane, utakuwa mwema kwangu. Hapata kuwa na mabaya, hapata kuwa na mauti, hapata kuwa na ajali kwa jina la Yesu. Leo ninakumiliki leo, ewe mwaka ujao ninakumiliki leo kwa jina la Yesu, nakumiliki leo kwa jina la Yesu, nakumiliki leo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mwaka, ewe mwaka 2022, kuanzia leo ninakutangazia ya kwamba ni mwema kwa ajili yangu, ni wa baraka kwa ajili yangu, ni wa mema kwa ajili yangu. Mabaya yote, mabaya yote hayataweza kusimama ndani yako. Neno hili likasimame ndani yako, ewe mwaka 2022, masaa yako, masaa yako, siku zako, miezi yako, tarehe zako, majira yako na nyakati zako zitakuwa njema kwa ajili yangu na nyumba yangu na familia yangu na ukoo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene ndani yako, ewe mwaka, kuanzia Januari mpaka Disemba, damu ya Yesu ikanene. Sema amen. Sema amen. Mshangilie Bwana kwa kupokea mwaka mzuri. Umemiliki sasa. Haleluya. Umemiliki kwa jina la Yesu. Umekwisha kumiliki mwaka mzuri. Haleluya. Umeumiliki tayari. Mwaka huo usiwe na wasiwasi nao, kwa sababu leo tumeumiliki. Haleluya. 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 Amen. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa